Kenya, kesho tutakuwa na holiday ya Labor Day na leo tuko na contractor mkubwa zaidi wa tile na tunataka atueleze changamoto ile anapitia kama contractor na angependa mkuu wa COTU azungumzie jambo gani kesho siku ya holiday.
05 8 0. Alafu wewe inafanana na hii
Kwa majina unaitwa nani, fundi?
Kwa majina naitwa Dickson Wafula.
ingine
Yes.
Mi ni mkazi wa hapa Nairobi.
34.
Yes.
Kazi yangu ni ile ya tile, nashika kazi naita mafundi wanafanya.
So,
Sa changamoto yenye mi napata kama engineer siku hizi ama wao China wenye wanatoka ng'ambo, ukikuja hapa Kenya, bro, ama marafiki zangu ama watu wa wanasimamia hii tile, pesa ni kidogo.
Yes. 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 Yes.
Mchina ametoka huko China amekuja hapa Kenya, mi huwa napimwa na hii futi, ananiambia kwa futi, ananiambia 150.
Yes. Yes. Yes.
Na hii kitu ni 150 inakuumiza sana. Inafaa siku ya kulipa watu pesa, mtu anakushika matai, mtu anakunyonga, unaona? Sasa haifai hivyo.
So ungehimiza mkuu wa wafanyikazi Bwana Atwoli afanye jambo gani kuhusiana na watu wa mjengo? Malalamishi imekuwa mingi, makontrakta wanalia, hata wakubwa wenyewe wenye manyumba wanalia, wanasema wanawapea kazi na mnatoroka. Kumbe sababu ni mshahara.
Sababu ni mshahara.
So ungehimiza mkuu wa COTU kufanya jambo gani kwa hiyo maneno ya mshahara?
Oh, hii mambo ya mshahara, kuna time nani huyu Ruto, huyu Ruto
Yes. Ruto huyu wa Kenya Kwanza.
Huyu mtu
huyu alituambia
Yes.
nani?
hawa watu wa mjengo hawa wataongeza pesa.
767
Yes.
Alituambia inafaa mtu wa mkono anapata 600,
ID.
Yes.
lakini sasa mtu wa mkono anapata 450.
Toka hiyo tumemaliza.
Makosa sana.
Makosa sana. Sasa hapo inafaa angalie
Serikali ya Kenya Kwanza ilisema itaanza chini, na Wakenya, mafundi, vijana, kila aina ya Mkenya analia, wanasema serikali ya Kenya Kwanza imewawacha. Mimi nikaomba serikali ya Kenya Kwanza ihakikishe ya kwamba inatembea na Mkenya wa chini vile
Wewe ulitoka wapi hata wewe?
chini.
ilisema. So mimi fundi nashukuru kwa wakati wako kwa kuhimiza Wakenya na kuhakikisha unasimama na umoja, ile tunasema lazima mafundi waongee jambo moja.
Sema Sawa.
Eh.
Umoja ni nguvu, na tutahakikisha meseji yako imefika kwa mkuu wa COTU Francis Atwoli. Asante na ubarikiwe.